Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So hapa Harmonize baada ya kumposti Kajala na kuja kusema ndo life partner wake na kusema kwamba michepuko akaenee mbali, kwa sababu hata kama akiwa anafanya tendo la siri na mchepuko, akili yake ipo kwa Kajala tu,
Mm. Mm. Inafikiria mambo mengine kabisa, yani unafikiria kwamba sasa hivi unajua unasikia kwamba hivi unakuwa na mpenzi wako unampenda mpaka yani hata kumcheat tu unasema kama nafanya dhambi kubwa sana, siwezi.
inafikiria kuhusiana na Kajala tu.
Yani siwezi, yani namkosea heshima yani mke wangu. Yani kweli yani ni mcheat kabisa mke wangu. Kwa ndo upendo unasema upendo wa hali ya juu.
Sasa hapa naona comment za watu bwana zimekuwa ni nyingi sana ya baada ya kumuona kumbe Harmonize
Watu wanashusha maoni. Shikwa sasa hivi.
kashikika.
Watu watamtafasiri vingine, si nini nini, si mgeni wa mapenzi nini, lakini hapana, kila mtu ana mtu wake ambaye ndio ubavu wake wenda. Yaani mkoa alikuwa anapita huku anapita huku, lakini ubavu wake kumbe alikuwa ni Kajala. Kwa hiyo ukishaupata ubavu wako ndo mtu anatulia sasa.
Okay.
Unakuwa unakuta unatembea na ubavu wa jirani yako pale, kumbe sio ubavu wako kabisa huo.
Hivi wanasema mwanamke ametokea kwenye ubavu wa mwanaume.
Lakini
Sasa Sara mbona yeye alikuwaga mzungu alafu Harmonize Mwafrika, ubavu wa Harmonize unaitwaga mzungu?
si hamna, si ndo hapo utakuja kujiuliza kumbe Sara alikuwa sio Harmonize, ndio maana wameachana. Ndio maana wameachana kumbe Rich Mtindo, yule Rich, nani?
Ndio maana wanaachana.
Rich Mtindo, ni Wolper ndo ubavu wake.
Okay.
Alafu Harmonize pale alikuwa ameyumba, yani ubavu wake sio enda kaupatia sasa hivi, kumbe nilikuwa hapa, nilikuwa ni hapa. Kwa ni kule kote nilikuwa nasumbuka.
Sasa Harmonize baada ya kuja kuandika kwamba swali lako wewe hapo, ushawahi kwamba ishawahi kukutokea unafanya lile tendo letu la siri na mtu alafu hisia zako zote zikawa kwa mtu mwingine kabisa na sio yule ambaye uko naye kitandani, basi ndo nitakavyo jisikia mimi siku nikichepuka. Anasema kwamba usichepuke na mimi utachoreka tu. Jamani, kanipeleka mbali Winfilda, sio kwa posti hii ya saa 11. Huyu hapa akaja akasema caption za maelezo zinatokea wapi jamani? Tulikubaliana tattoo zinatosha.
Maelezo ya nini?
Maelezo ya nini bwana?
Unaandika ujumbe mrefu ili iweje wakati tattoo zinawakilisha mnachokimaanisha. Pamoto.
Huyu hapa akaja akasema kwamba best couple Harmonize and Kajala. Kwamba kwake bwana hiyo ndo best couple yake. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, kazi unayo Harmonize, inaonesha una ushamba fulani hivi kwenye mapenzi. Weka akiba maneno. Mapenzi ni kama tarehe ya leo tarehe 21, kesho tarehe 22.
Kuwa makini sana.
Anasema haya bwana panya, kwamba haya bwana panya wetu, fanya mziki. Acha kutaka sifa kupitia mapenzi bwana. Ukileta kiki za mziki kwamba ukileta kiki za mziki kushindana kwamba kushindana ngoma itapendeza sana, lakini sio kiki za wanawake. Hamna kitu hapo. Sara kwamba Sara ana tamko lake muda wote saa yoyote huko.
Sunne.
Na jana tuliwaletea iye kwamba Sara amesema ana tamko muda wote saa yoyote.
Ya tuleta na tugeza. Kwa maana yake kina Harmonize akae tayari kulipokea.
Kwa hiyo hapa anasema Harmonize ana ushamba kwenye mapenzi.
Kwamba ni ushamba fulani hivi. So unajua haya mambo lazima yawepo. Mtu wanaweza kuhisi kwamba je, jamaa hajakupenda nini? Mbona ndo kwamba anaonyesha
Lakini kumbe hata yeye labda angekuwa kwa Kajala angekuwa mpuuzi zaidi hata Harmonize.
Yani ingekuwa zaidi ya Harmonize yani hivyo hadi mpaka yani unatangaza kila kitu unachokifanya. Sema tu ni swala la muda nakwambia. Alafu wewe na Harmonize asi ndo yupo ana furaha sana tofauti na kipindi kile cha zamani, kipindi yupo na wakina Jack Wolper, kipindi yupo na Sara. Kwa hiyo inabidi wamwache. Kila mtu aga ana ingo yake, akishakamatika hapa anasema ni hapa siambiliki na mtu yeyote.
Kweli.
Kuna wengine mpaka nafikia watu wanakosana na wazazi wao kwa sababu ya wanawake au sababu ya mwanaume.
Mapenzi ni hatari, mapenzi.
Kwa hiyo yani haambiliki.
Watu wajirusha kwenye magorofa wanakufa.
Watu haambiliki, yani unamwambia wewe fanya hapana, yani hawezi, yani unajua kucontrol moyo wake, yani wengine mpaka wako lazi kunywa sumu kwa sababu ya mapenzi. Kwa mapenzi mimi ni issue ambayo siwezi hata nikaingilia, sema au nikamwona jamani mshamba, kumbe sijakamatika, niweza kusema kwamba ni mshamba kwa sababu nile naye kumbe sio ubavu wangu, ni ubavu wa mshikaji jirani pale pembeni.
Kweli. Kweli.
Kumbe
Ubavu wa Yohana.
kwa hiyo unakuta mimi labda wa kwangu bado hata ndo ubavu wangu ndo hata kiko la kwanza pale, kwa nakisubiria hadi kikue, sio nikija kukutana kikanishika hivi.
Au ubavu wako yuko hapa kwa Together.
Unasumbuka tu siku zote. Kumbe yupo tukatulia. Kwa siku nikimpata ubavu wangu ndo moyo unafunguka hivi pap wote. Kwa hiyo mapenzi bana, watamuita Harmonize ni mshamba, lakini sio mshamba.
Hapa naona huyu hapa akaja akasema kwamba na kumbuka kwamba washamba katika mapenzi ndio huwa wanafika mbali. Kweli ukiwa mshamba unafika mbali.
Kabisa. Lakini ukijifanya mjuaji kwamba wewe unachukulia kawaida, unajua hivyo jinsi anavyofanya Harmonize, mwanamke ndo anapenda. Umeona? Kwa hiyo unasema da, yani jamaa ananitangaza kila sehemu, ananipenda, ni zile unajua na watu ile wasema da, sasa inaonekana Harmonize umemshika, zile unajua zile message watu hata wanaku-DM wanakufanya kwamba sasa naona hivi mshikaji umemteka kabisa, ni jamaa anakupenda, usimwache. Unajua zile ndo zinasema ya kweli, yani mpaka naandika hivi kila mtu anakuwa ananisifia sasa hivi, inaonekana huyu mshikaji kamaanisha, inabidi na mimi nimpende kwa moyo wangu wote.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hata Mondi enzi za Wema alitafutaga kiki kupitia Wema, so relax. Huyu mwingine anasema kwamba huyu Harmonize anakielewa sana. Yaani WCB alijifunza vingi sana kupitia kwa Mondi na anapita mure mure. Sijui next itakuwa ni nini, wacha tusubiri.
Next kinachofuata baada hii ya KAJALA kita
Kwa hiyo hapa anasema kwamba Harmonize alijifunza vitu vingi sana kutoka kwa Mondi.
kutoka kwenye kwa sababu alikuwa familia. Alafu unajua Mwamba alikuwa anampenda mshikaji.
Kwamba alikuwa
Yaani Harmonize alikuwa anampenda Diamond, maisha yake anavyojisi mshikaji jamaa ni hatari sana huyo. Kuna yeye mwisho wa siku kashapata hiyo nafasi, anaweza kufanya kitu chochote kwa sababu pesa anayo nini, inabidi apite mle mle kwa matukio ambayo alikuwa anafanya Mondi nini fresh. Ila kwa wanawake tofauti, kwa mwanamke tofauti na wale ambao alikuwa nao Wema. Diamond.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba ushamba wake ni nini sasa hapo jamani? Kwa sababu kwamba mwache bwana, ongea moyoni, hata wewe ushawahi msifia umpendaye. Kwa sababu kwamba acha uongo wewe, kwani kuna mtu anafundishwa mapenzi. Mwingine anasema kwamba ushamba ni upendo, kwamba mwache atamke, kwamba mwache atamke kitu ambacho roho yake inapenda. Unadhani ni mjinga? Mwingine anasema kwamba afu kwenye wimbo wa ushamba anamsema mwenzie. Huyu mwingine anasema kwamba kwenye wimbo wa mshamba sijui nini ana like picha za wowowo.
Ndio alisema kwamba alina kwamba alina meno ile Simba aze likila demu, mambo ya kutangaza
Sio kwamba alimsema mwenzie na nini?
nani?
Alimsema KAJALA.
Kajua mimi labda Diamond alivyosema kwamba ni ushamba kwamba akipata demu si mpaka atangaze.
Kwamba kwenye ushamba alimsema mwenzie nani sasa? Huyo alimsema KAJALA au alimsema Mondi?
Sio alimsema Mondi, si ndio kwamba likila demu mpaka alitangaze.
Huyu hapa anasema kwamba umeongea pointi sana yani. Kwa waliopitia mapenzi ya kizungu ndo wanajua stress zao. Yaani bora tu ubaki na wakwetu hawa hawa machizi fresh. Yaani sitamani hasa kurudi nilipotoka. Mapenzi ya kizungu ni shida jamani. Usione mtu anaposti na mzungu ukaona amewini sana. We asikwambie mtu kwamba mwache ajaribu halafu atakuja kujua. Wanaomcheka kwamba eti Harmonize amemwacha mzungu ameangukia kwa KAJALA.
Amekuja kwa KAJALA.
Kwa hiyo hapa anasema mapenzi ya kizungu ni noma.
Kwa maana yake ni ashapita na mzungu huyo. Nishawahi kuwa na mahusiano na mzungu.
Bwana, weka comment yako hapa chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.